Pale ya kuagana sisi na nyie. Haiwezekani tuishi vizuri miaka 85 leo sijui mkumbe na pepo gani mtaki kukimbia. Tutapiga mechi pale, mechi ikiisha sisi ndio wafalme wa parade, tutafanya pia parade la kuwasindikiza. Kama mnaenda Zambia, mnaenda Burundi, mnaenda Kongo, tutawasindikiza kwa magari, matarumbeta, nenda mwanakwenda ukafie mbele. Msiondoke kimya kimya. Na huko pia tutawapeleka.
Wito kwa mashabiki wa Yanga wa kaskazini, wa mikoa ya kaskazini.
Kaskazini, mbona umewahi kunikatisha masimango yangu?
Kwani
Yaani ghafla eh?
hali wazee uliwasikiliza wana hoja?
Wale kwanza sio wazee ndugu yangu. Wale sio wazee. Hamjawaangalia vizuri. Ukiwatazama vizuri wale ni vijana wa makamu ambao wamezeeshwa na timu mbovu. Ni vijana wa makamu hivi ambao wamezeeshwa na timu mbovu, wala hawajafia kwenye uzee.
So Gen Z wale.
Yaani ni vijana wadogo wadogo tu ambao timu wanaoshabikia ndio imewazeesha. Sasa bahati mbaya wameanza kuonekana kwenye kama wazee hivi, lakini sio wazee. Walioongea yote sisi tuliochukua ni kile tu kwamba jamani, msikimbie kabla hatujaagana. Tafadhali sana. Tafadhali, tafadhali sana. Sisi tuko tayari tupige moja ya kuagana, tuje tuicheze Bunju pale. Refari mtachagua nyie. Kama mtamtoa mjumbe wa bodi achezeshe sawa, kama atakuwa mwenyekiti wa bodi sawa, kama atakuwa huyo rais wa timu sawa, sisi yoyote yule, ili mradi ujamaa wetu ufike mwisho vizuri. Hasira za nini tutaka kukimbiana wakati timu mlisajili wenyewe? Tulikuwa tunawaambia mkamna tuna sisi wabaya, timu mmesajili wenyewe. Leo tena nataka mkimbie jamani, kimya kimya? Hapana. Na waandishi, pazeni sauti, ipigwe moja ya mwisho. Goodbye.
Bosi analiliwa sana GSM.
Nilimuuliza swali, naomba anijibu.
Yes, bwana, tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Arusha. Arusha patakuwa na mambo makubwa mawili. Patakuwa pana mechi, na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans, ukiangalia ratiba sasa hivi ni ratiba back to back, inahitaji tuisupport sana timu yetu kupata matokeo mazuri. Hivyo tusafiri, kwamba tutakuwa na nafasi ya kusafiri, twendeni Arusha kwenye mchezo huo. Mashabiki wa Arusha, kanda ya kule pia kaskazini, tuje kwa wingi Sheikh Amri Abeid, tuishangilie timu yetu. Jambo la pili, tumeshakamilisha pia tawi letu la Yangtze Arusha, tutafanya pia uzinduzi pale. Kwa hiyo waandishi, tumie fursa hii kuwaambia wahini Arusha tarehe 25. Yangtze tuligawa kwa mikoa, Arusha tayari ushafika wanachama 100, tutakwenda kuzindua tawi pale. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tutaifanya Arusha pia.
Baada ya mechi ya leo inapeleka nafasi ya pili alama 18. Ile
Mimi msimamo sitauangalia mpaka nitakapocheza na Singida Black Stars.
mpaka
Ndo nitautazama msimamo.
wana alama moja tu.
Yaani sitautazama mpaka siku nitakapocheza na Singida Black Stars. Ndo nitautazama msimamo. Msimamo unafananaje? Kwa sasa hivi hapana.
Ali malalamiko kwa bosi yamekuwa mengi.
Boss gani?
Ghalib Said Mohamed.
Wanalalamika nini?
Wazee wanasema kwamba haiwezekani ana timu zaidi ya 6. Watajitoa kama vipi?
Ndio maana tumesema wasitafute sababu ya kutukimbia. Huku kwa Ghalibu walipokwenda huko ni mbali sana. Ni mbali mno. Alafu mimi ndo niliwaambia tumefyatua mtego saa 9 usiku. Hii kodi imewauma sana vibaya mno.
Imewauma sana.
Yaani ile kodi ya saa 9 usiku kwamba tulifyatua mtego. Na waandishi muwe macho. Ukiona jiwe limerushwa gizani alafu ukasikia kelele nyingi, ujue jiwe limempata mtu.
Hili limempata
Wanafahamu 9 usiku nini tulifyatua. Na mimi kama walivyosema tulifyatua kweli kudadadeki. Sasa msikimbie. Yaani msikimbie. Tupigeni moja ya mwisho. Sisi na nyie Bunju.
Ali, unahisi labda kwa maneno ya wazee na wewe wameweza
Rekebisha kwa sema vijana wa makamu hawajafika uzee wale, ni shida za timu zao ndo zinawazeesha.
sawa, unahisi kwa wale maneno ambayo wameweza kutolewa juzi na wanachama wa Simba Sports Club, wewe hakutishi? Kwa sababu tunaona mpaka marefali wameweza kutishwa, kuambiwa kwamba
Ni maneno ya hovyo tu, maneno ya watu ambao wameshakata tamaa, maneno ya hovyo tu. Haya, tujue sasa malalamiko yao ni yapi? Malalamiko yao ni yule Pimpin ambaye nimesikia wanataka kumfuata bibi yake jijini huko, waende wakafanyaje, sio Konakri. Malalamiko yao ni refa, malalamiko yao ni GSM, maana hadi mimi nimetajwa pia. Malalamiko yao ni mimi, malalamiko yao ni nani? Yaani tujue. Kwa sababu kama ni mechi goli hatukufunga sisi. Goli walifunga wao wenyewe. Sisi tulifunga goli siku ile. Walifunga wao wenyewe. Sasa shida inakuja wapi? Goli wafunge wenyewe, lawama tupewe sisi. Jamani, inasui kweli?
Na wao kinachowauma, kwa nini wao tabiri na anatokea? Na mmoja akasema uchunguzi.
Sasa kwa sababu wamezungumza vizuri, nimemsikia yule kasema kwamba Ali Kamwe achunguze na vina. Mimi niwaambie ndugu zanguni, mimi ni muuaji ambaye huwezi kunitabiri, huwezi kunigundua kirahisi rahisi. Nina neno lingine nitakuja kuzungumza hivi karibuni, wakae standby. Nilishawaambia kuhusu mechi tano, nikawaambia kuhusu dabi. Sasa na kauli yangu nitakuja kuizungumza hivi karibuni, wakae standby.
Kama uchunguzi wanataka kufanya waanze sasa, kwa sababu nitakuja kuzungumza hilo neno ambalo litakuja kuwatokea wao hivi karibuni. Maana mtu mmoja anasema huyu anashushushu humu ndani. Watafukuzana. Kuna mtu anampa siri humu ndani. Wewe ndio unanipa siri wewe. Washashtuka. Wewe ndio unanipa siri wewe.
Huyo huyo anaijaribu.
Wewe unaangalia hii ndio wewe unanigia siri wewe. Bye. Nashukuru saba, tutaeni Arusha ndugu zanguni.
Hujamalizia kwa kutuambia Chama leo kaeka kamba, lakini pia Profesa
Nini? Ndugu yangu, mimi nimekwambia kuanza kuzungumza magoli ya leo dhidi ya JKT ni kuwaonea JKT Tanzania. Sisi magoli ya leo story shaisha, tunaendelea na masimango. Pale ambako beki alifunga ndo tunaanzia tena.
Kule uliona walivyofunga.
Sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa G. Naitwa G au Mama Yanga.
Hebu mama G, kwema.
Kwema.
Umefurahi na Young Africa?
Nimefurahi na Yanga Afrika.
Nini kilichokufurahisha?
Kimenifurahisha zaidi maaskari wangu, kwanza cha kwanza wametoka kwenye mechi ya dabi pamoja na wana uchovu, lakini wamekuja kutufurahisha, tumepata pointi 3 muhimu.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Umemwona Clatous?
Nimemwona Clatous Chota Chama ameingia kwenye mfumo wa Gamondi. Alikuwa anacheleweshwa tu Msimbazi.
Kumbe mlikuwa mnamtaka, kumbe mnampenda afu mnamponda.
Hakuna mtu Hakuna, sisi hatujamponda wana Yanga Afrika, sisi tunajua mpira. Hakuna mtu ambaye yani mwenye timu yoyote au shabiki yoyote anayemkataa mchezaji kama Clatous Chota Chama.
Lakini nyinyi mliwahi kumkataa. Yanga Afrika akija achezi.
Sio kweli, hakuna mtu aliyosema maneno hayo. Kama ukiona mtu ambaye aliongea maneno hayo, huyo ni koro asiojua mpira. Sana wale kiuni, yani kikundi cha wauni ambao wanaongea leo kwenye media za Wasafi kwamba GSM wanadhamini timu 8 ili atengeneze mipango ya ubingwa, sio kweli. Na ndio maana wenye timu wote wanamkaribisha mtu aina yoyote ambaye anayeweza kudhamini. Kwa sababu kitendo cha kudhamini timu ligi yetu inakuwa, kitendo cha kudhamini timu mpira wetu unakuwa na maendeleo, na ndio maana mpaka tuko kwenye Afrika ni tuko nafasi ya 5 kwa sababu ya kudhamini timu na ya kutengenezea mazingira ambaye kusafirisha timu sio mchezo kaka. Kusafirisha timu kama zinaenda mikoani na ndege au zinaenda kucheza mechi za kimataifa sio mchezo. Yaani sio kwamba vile mtu kama anavokaa na kula ugali na dagaa na tembele anakaa from Nayala wanakuja wanaanza kuongea maneno ambayo sio faa. Tunawaomba sisi wale ambao kikundi cha wauni leo waliokuwa Wasafi wanaongea zile kauli, wanamtuhumu Mwigulu Nchemba, wanawatuhumu mawaziri, wanawatuhumu GSM wajiuzuru. Hatutaki kusikia tena zile kauli wakazizungumza. Mzee Saidi katika mashabiki wa Koro ana akili. Anakuambia kabisa Yanga Afrika anayetoka na anayeingia wote wana roho mbaya. Wao wasajili timu, waache maneno. Hatutaki kutuharibia viongozi wetu kusema kwamba wanatengeneza mipango ya kutengeneza ubingwa. Sio kweli. Ile mechi ya tarehe 19 wao waliingia kwa pawa kubwa kutaka kulipiza kisasi, lakini imeshindikana. Mwisho wa siku imewarudia. Walimcheka Clement Mzize Waridi kule Kongo, ikiwa anataka kumsaidia Salimu kwa mpira, wakaja kumcheka. Lakini mwisho wa siku ubaya hapa hapa. Sio kama unanielewa. Chama kaipiga ya kasi ya moto ile. Golikipa wao imemshinda, akaja akairudisha ndani. Sasa sisi tunawaomba hivi, wasajili wachezaji wazuri, wacheze mpira, waache maneno. Miaka 4 ya nyuma sisi tulikuwa tunapata shida, lakini Yanga ilipo tupo na hatukuongea kwenye media kauli mbaya. Kwa nini wamtuhumu Mwigulu Nchemba? Kwa nini wamtuhumu GSM? Kwani sisi yani wao tumewakumbusha kipigo cha nyuma mara 4 mfululizo mwaka 1994 kwamba wajue Yanga hii ya moto, na kila mgonjwa anapewa dozi kulingana na ugonjwa wake. Si hatutaki maneno, tunataka mpira. Sio kama umenielewa brother? Si hatutaki maneno.
Mpira.
Mzee Saidi aliwaambia tarehe 19 mkija kufungwa tusitafute mchawi. Na kwa nini baada ya kufungwa wanakuja kuongea vitu tofauti? Oh, mara sijui ndani ya timu kuna mtu ambaye anatuhujumu, mara sijui GSM. Hao wanaosema kwamba watatengeneza sanda, kila refari azikwe, watazikwa wao na hizo sanda zao. Wao ndio watakaozikwa na hizo sanda zao. Tunawaeleza, mwambie wewe.